Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sadaqallahul aliyyul azim. Ayuha al ahibba, law sa'alna minna su'alan fa aina tujadu saada. Ndugu zangu, leo tupeane swali moja tu. Furaha ni nini na wapi inapatikana furaha? As-saada, farhan, ni wajibu wa kila mmoja kutafuta mambo yanayomfurahisha maisha yake. Leo nitakwambia baadhi ya mambo ambayo yanaleta furaha, machache tu. Bilaks, kinyume chake ni mambo ambayo yanaleta huzni, huzni iliyokuwa kubwa. Ili upate furaha katika maisha haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa kitu ambacho kinatusababisha sisi kupata utulivu wa akili zetu, kinatusababisha sisi kupata utulivu wa maisha, kinasababisha pia kuongeza kilo katika miili yetu. Kitu chenyewe si chengine chochote isipokuwa ni ndoa ambayo umeingia, lakini pia ni ndoa ambayo unatarajia kuingia, ima unaolewa au unaoa. Kwa kweli siku hizi hata nami najishangaa, darsa hizi za mambo ya ndoa ni muda zimesimama sana, lakini pia na darsa nyingine za misikitini kasi imepungua kidogo, lakini kwa sababu ya kuzongwa tu. Lakini I wish, kila mara natamani niende msikitini. Hata leo nimetia azma, lakini mambo yamekuwa mengi, nimeshindwa kwenda. Tuombeane Mungu inshallah tudumu na darsa, kwa sababu ndo uokovu wa nafsi. Si kwamba hazifanyiki kabisa, zinafanyika, lakini zile darsa zetu tulizozizoea za lisaa, lisaa na nusu, kama tunaizungumzia ndoa au sijui kitu gani, ndo ile aduru lawal, mzunguko wa mwanzo wa kila wiki, mpaka duru thani, mzunguko wa pili, mpaka mzunguko wa saba katika wiki, ndo tumeumisi, nami nimeumisi. Lakini kesho insha Allah ni mwaka mpya ushaingia tayari. Kwa hiyo tutakwenda msikiti ambao tunafanya darsa na tumehimizwa twende kwa sababu ya fadhila za mwaka mpya. Tutakwenda mwaka mpya na mambo mapya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akinipa faragha, nikifanikiwa kupekua pekua, basi nitakwenda na darsa mpya insha Allah, ili kuongeza maarifa ya upeo zaidi. Sasa furaha ni ndoa, ni ndoa. Lakini ndoa ili iwe na furaha inahitaji mambo matatu. Jambo la mwanzo, upate mwenza sahihi. Sio kila mwanamke mida, kila mwanamke sharia yake ni kuolewa. Sio kila unayemposa, sio kila unayemtongoza, sio kila unayemuoa ni mtu sahihi. Na mwanamke naye vivyo hivyo, sio kila anayemchumbia ni mtu sahihi kwake. Kwa hiyo ili upate kuenjoy wewe, upate furaha, upate saada, kwanza kabisa umpate mwenza sahihi. Naomba nikuulize swali brother, mwenza wako, mchumba wako, mtarajiwa wako ni mtu sahihi? Dada, nikuulize swali, huyu ambaye keshaleta posa nyumbani kwenu ni mtu sahihi kwako? Manake posa nyingi umezikataa, lakini umeikubali posa hii. Hii posa ulioikubali ni kweli mahesabu yako ni mtu sahihi huyu?
Manake wengi wamewakataa watu sahihi kwa kigezo cha mali, hana elimu, hakusoma, ni mtu hohehahe, ana chumba kimoja, lakini kumbe umemkataa tajiri wa kesho. Sababu mali ni kama kivuli baina shamsi wa dhuhaha, Mungu anampa anayemtaka na mara nyingine inapotea. Kuna baadhi ya watu ambao walikuwa nazo mali wakawa muflisan, shakhsan muflisan, wakafirisika, hawana kitu. Kwa hiyo kama umempata mtu na kumlenga kwa uwezo wake, hakika huyo bado sio mtu sahihi. Na wangapi wametiwa ila kwa ufukara wao, lakini ndio tajiri wa kesho. Kwa hiyo pia kuna dada wengi wamewaacha tajiri wa kesho. Naweza nikajipigia mimi mfano, sijafanikiwa sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, hata kama nimemiliki baskeli, mwingine hana baskeli. Kwa hicho namshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini kipindi hicho nakwenda kumchumbia mke wangu na hata ananikubali, hiyo baskeli nilikuwa sina. Na kama ni ushehe huo au hadhiri huo, kipindi hicho sikuwa nao, na kama ulikuwepo ni mdogo tu. Lakini nilikwenda na chumba kimoja, lakini yeye hakutizama chumba kimoja, alijua haya ni maisha, Mwenyezi Mungu akitaka atayaleta, na wala hakuolewa na mtu kwamba baadaye atakuja kufanikiwa, nitakaa pahala pazuri. Alitizama huyu ni mtu sahihi, na wewe unayenitizama na kusikiliza haya maneno, na wewe uwe na vigezo hivyo. Mtu hapimwi kwa mali zake, mtu sahihi. Kwa hiyo kwanza upate mwenza sahihi. Mimi mzungumzaji ndugu yako Othman ibn Michael, binafsi pamoja na kuongea yote na kuhimiza subira, na muogopa mtu ambaye sio sahihi katika maisha yangu. Na hata wengi nimewaona wazuri. Kuna maneno ya Kiswahili yanasema si kila king'aracho ni dhahabu. Tumewaona, hutambuki, nasema hapa mashallah, lakini kwa targeti zetu bado si watu sahihi kwetu. Watu huoana kwa wepesi, mara moja, kwa rahisi, lakini huachana kwa vurugu, mpaka kwa Pilato, mpaka mahakamani, mpaka kwa kadhi. Watu huoana kwa furaha, lakini huachana kwa huzuni na masikitiko na magomvi na masimango. Kwa hiyo kitu cha mwanzo binafsi mimi ninayekuhusia na kuwa mfano kwako, namuogopa asokuwa sahihi kuingia katika maisha yangu, kwa sababu kuna mtu mwingine ukimkaribisha katika maisha yako, kwa hakika anakuja kuvuruga maisha yako. Wako baadhi ya mabinti, madaughters, ma ladies and gentlemen walikuwa very happy, wana furaha, lakini baada ya kumpata mwenza asiokuwa sahihi hana furaha tena, hata ile kutabasamu, kucheka hacheki. Walikuwa wakipendeza, sasa hivi hawapendezi tena, baada ya kukutana na wenza ambao si sahihi. Amemwingiza mtu ambaye ni adui wa kuharibu maisha yake, na kila kukicha anazeeka kama unavyozeeka hivi sasa. Ukisikia ndoa ndoana, ndoo hizo, umempata mtu ambaye sio sahihi. Kitu cha pili, ukimpata mwenza sahihi, kitu cha pili, angalia yale mahusiano yenyewe ni sahihi. Anaweza akawa mtu sahihi, lakini mahusiano sio sahihi. Ni kweli ni mtu sahihi, ni kweli amevaa jilbab, ni kweli huyo mkaka yuko na kanzu, lakini mlianza kwa kuziniana. Ni kweli ni mtu sahihi, ni mwenza sahihi, lakini ni mke wa mtu, mmeshughulishwa na ibilisi mpaka mnasema dai talaka ni kuoe mimi. Ni mtu sahihi, anamheshimu mumewe, lakini mahusiano yenu sio sahihi, yatakusumbueni sana. Ni kweli we mdada umeenda kufanyiwa tiba kwa mganga huyo, kwa shekhe huyo, We ukimwona shekhe vile visomo anavyovifanya ni mtu sahihi, unamtamani, unakubali kudai talaka kwa sababu mmekuruliana, mnashikana shikana ili tuwe huru, bora toka huko tuoane, na mimi nimwache mke wangu tuoane. Haya, tayari nyie ni watu sahihi nyote, of course mlikuwa ndani ya ndoa, lakini mahusiano yenu sio sahihi, mmeanza kwa kuziniana. Kwa hiyo nambari 1, tafuta mwenza sahihi. Take 2, angalia mahusiano ni sahihi. Ikiwa mahusiano ni sahihi, jambo la tatu, je, wakati ni sahihi? Ule wakati naotakiwa mwingie wakati sahihi. Anaweza akawa mwanzo akawa na mwenza sahihi, umempata mwenza sahihi, mahusiano yakawa sahihi. Mwanamke ni mwanamke kweli, mwanaume ni mwanaume kweli, huyu ni mwenza sahihi. Tabia zake ni nzuri, kila upande amefiti, huyu ni mtu sahihi. Na mahusiano yenu yakawa sahihi, mkawa na pumzi kwamba tusiziniane, tumuogope Allah. Mimi ni bikra na wewe ni bikra, nenda karipoti kwa wazee, akawa tayari. Lakini je, wakati wa kuingia katika mahusiano ni sahihi? Wakati mara nyingine ukiwa si sahihi ni tatizo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wawe na subira wale ambao hawajadiriki kupata ndoa, bado wanajitafuta tafuta kimaisha, hata yughnihimullahu min fadlihi, mpaka Mwenyezi Mungu awape fadhila zake. Mwanamke anahitaji matunzo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuonesha kwamba mwanamke ni mtu wa kugharamikiwa. Una struggle peke yako. Yale maneno ya kusema tutaanza mkeka tulale chini, haya ni yako wewe baba. Lakini mwanamke, Mtume anasema mlishe pale unapokula wewe. Huwezi kumlisha mwanamke abadan kama huna kazi, huna shughuli, huna job, na mpaka hivi sasa unazunguka na CV yako tu. Maanake mwanaume itakiwa afanye mambo ambayo hayamudu katika maisha yake. Katika watu wa saikolojia kuhusiana na ishu ya kazi wanasema ikiwa unafanya mambo unayoyamudu katika maisha yako, wewe utakuwa na shida kupata mafanikio. Lakini nitakiwa ufanye mambo ambayo huyamudu katika maisha yako, na usiwe mbishi. Kweli una masters ya business ndio hujapata kazi hizo, using'ang'anie tu kwa sababu wewe ulisoma na karatasi. Usikubali siku ipite ukose hata shilingi 100. Kabebe hata mifuko ya mbolea, kabebe hata mizigo, alimradi mkono uende kinywani. Mwanamke akikosa kazi haina neno sana, lakini mwanaume ni balaa, kwa sababu mwanaume ni mtu wa majukumu, ana maresponsibility tele. Na ndio maana tunaelezwa katika wanaume ambao hawafai kukuchumbia, kukuoa, ni mwanaume ambaye kula kulala kwa baba na mama. Mwanaume ambaye kula kulala kwa baba na mama hakufai katika maisha yako. Ile suna ya kukutunza hatoimudu, utamtunza wewe. Na ukimtunza wewe, na wewe utapata kiburi, mtavurugana, mtakuwa hamuelewani. Na mara nyingine mwanaume kama huyo hata hela ya mahari hana, anakuita majina mazuri kukupamba tu kwa kiremba cha ukoka, my sweet, my dear, my future, hebu fanya mpango tupate mahari nipeleke. Na binti anayechukua mahari kwa nguvu zote, anapeleka kwao, anaekti kama ametoa yule bwana wake, kumbe maskini ndugu zake wanakula mshahara wa binti yao maskini. Kupenda kupo lakini na kiwango. Kwa hiyo ninachokuhusia, mwanaume ambaye akiamka asubuhi anaita bi mother, naomba hela ya chapati, Huyo hakufai, atakusumbua. Kwa hiyo wakati sahihi, jambo la tatu, baada ya mwenza sahihi, mahusiano sahihi, jambo la tatu, wakati mloingia ni sahihi. Huyu mwenzio anayetaka kukuoa bado ni mwanafunzi, bado hajaajiriwa, bado hana kazi. Unajua kusoma mbali na kupata kazi mbali. Mtu anaweza akasoma na asipate kazi. Kwanza anayekuoa ajue kukulisha, ajue kukuvisha, ajue kukutunza, ajue maanake sifa za baba kamili ni mtu ambaye anayejua kudiscipline family, ni mtu ambaye anajua responsibility zake, majukumu kwa ajili ya family, anajua kulisha, anajua kuenjoisha, anajua kustarehesha. Huyu ndo mwenye sifa ya urujula. Lakini kwa sababu umempenda na hana kitu na wewe unamsaidia, atapata tu kazi, bado wakati sio sahihi. Hatusemi watu waolewe kwa tamaa, lakini mwanamume akitajiwa mahari aweze kulipa, na si mahari ya tamaa, kama sadaka tu. Lakini mwanaume ambaye anatakiwa kuchukue wewe pia vivyo hivyo, ana uwezo angalau hata ile harusi yako ukitoka kwenu, ana uwezo wa kukununulia nguo za harusi, akununulie nguo ya ndani, akununulie shumizi, akununulie baibui, akununulie viatu, akupambe kwamba ukitoka umevaa vitu vya mume wako. Inapendeza, inapendeza, inapendeza. Kwa hiyo hayo ndo mambo yaliokuwa matatu. Lakini upande wa pili, na wewe mwanababa, sio kwamba tunakushambulia, hata nawe huyu mke unayemtaka, je, ni wakati sahihi wa kumchukua? Kuna baadhi ya mabinti utamkuta ni mtu sahihi, lakini pia mahusiano ni sahihi, ila time si sahihi, bado hajakomaa kihisia, bado ana utoto mwingi, na kama ana utoto nawe hujatolewa nyongo, mtashindwana, mtashindwana. Yuko bwana mmoja, Mwenyezi Mungu amsaidie sana, alioa binti mdogo, mwari mzuri, na kila mmoja alimhusudu, mashallah, jinsi alivyokuwa mzuri. Angalia yule binti, sauti yake ma ajmala, ina utamu kiasi gani. Akapata kibinti kile ambao kila mmoja anasema ningeoa mie. Sherehe kubwa, sherehe karibia ya mamilioni, lakini mwaka haukuisha, amemwacha. Kwa nini kamwacha? Anasema huyu si mke, utoto mwingi, kuja kunichezea hapa, hajui kupika, nikija hanifulii, jeuri na mimi jeuri. Walikuwa ni vijana wadogo, walikuwa ni watu sahihi na yale mahusiano yao ni sahihi, lakini time yao haikuwa sahihi. Mafunzo yenyewe hawajayapata. Kama unavyojua vijana wa leo tunajua kabla hata ya kusoma mambo, kabla ya kuelezwa, wameshindwana, wameharibiana taimu, wameharibiana usichana wao. Hii ndio inavyokuwa. Na hapo sasa binti anashuka thamani. Mwanzo watu wanagombana na mtakamie, mtu ambie tena yule mtoto bwana hakuguswa. Ah, wallahi mimi nitatoa ngapi zinatakiwa ya akhi. Mtu atajionesha mwema. Lakini sasa hivi zile hodi haziji tena. Ah, alishaolewa na yule bwana, hamna kitu tena, kishamwacha. Thamani imeshuka. Waliingia wakati si sahihi. Inshallah, nilisema yasiwe maneno marefu, yakome hapo, na ninasema tu haya mambo, kila kitu kikiwa sahihi tatu, sahihi ya kwanza, sahihi ya pili, sahihi ya tatu, kama haya niliyoyataja, basi utapata furaha maishani. Ukimuona mtu anaenjoy ndani ya ndoa yake, huyo aliokuwa naye ni mtu sahihi kwake. Ukimuona mtu anaenjoy ndani ya ndoa yake, yale mahusiano yao ni sahihi kwao. Ukimuona mtu abadan anaendelea kuenjoy, basi ujue waliingia wakati sahihi katika mahusiano yao. Hii ndo ilivyo. Lakini ukimkuta mtu yoyote anahuzunika na kusikitika ndani ya ndoa, hakumpata mwenza sahihi, hawafanani. Lakini pia vivyo hivyo, ukiona mtu ana kero ndani ya ndoa, pia atakuwa amepata mahusiano sio sahihi. Lakini La mwisho pia vile vile, mahusiano hasa yakiwa si sahihi ni changamoto. Usaliti, utasikia amempiga mke wake, kwani nikampiga, kamkuta yuko na message na chat na wanaume. Haukupata mahusiano sahihi, hukumpenda mtu, hukumpata mtu anayekupenda kidhati. Tukome hapa, lakini ndio bismillah tumeanza kufungua darsa zetu za ndoa. Endeleeni kufuatilia inshallah chaneli hii na msisahau kusubscribe ili muwe wana familia na vipindi vikipitiwa inshallah tupate kuona. Msisahau kucomment na kushare kwa wengine. Asanteni sana na kupendeni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shukran.